Breez TV, the world comes to you.
Naitwa Bwana Halid Kumbuka, ni mratibu mradi kutoka shirika Search for Common Ground. Kama shirika sisi tunajishughulisha katika kazi za kuhamasisha jamii, hususan katika mambo ya amani na mshikamano, na tunafanya kazi hii kwa kulenga wadau tofauti katika jamii zetu, hususan vijana, wakina mama, pia tunafanya kazi na serikali na wadau wa usalama na viongozi wa dini pia. Lengo kuu ya mafunzo yetu tunayofanya leo ni kutoa mafunzo kwa wadau muhimu sana katika jamii ambao ni waandishi wa habari. Kwa sasa tunafanya kazi na waandishi wa habari wa redio, na katika hili tumechagua waandishi wa habari kutoka maeneo manne ambayo mradi wetu unafanya kazi, ambayo ni Tanga, Arusha, Dar es Salaam na Zanzibar. Madhumuni ya mafunzo ya leo ni kutoa ujuzi na pia kufanya discussion au maongezi pamoja na waandishi wa habari na wawakilishi wa hizi redio kutoka ya maeneo, kuongelea umuhimu wao katika hili swala la kuhamasisha amani na pia katika utatuzi wa migogoro. Kama shirika tuna njia yetu ambayo tunatumia katika utatuzi wa migogoro ambayo inaitwa the Common Ground Approach, ambayo inahamasisha jamii au wadau wote katika migogoro kutafuta njia mbadala badala ya kutumia njia za ushindani au upinzani, kujikita au kuangalia njia ambazo zinahamasisha ushirikiano na ukaribu na kujenga mshikamano katika jamii kwa ujumla.
Mimi naitwa Jean Paul Ntezimana kutoka Search for Common Ground Rwanda. Nilikuja Tanzania kutoa mchango wangu katika mafunzo ya watangazaji habari ambao ni wadau wa shirika la Search for Common Ground hapa Tanzania. Hawa watu wanatoka Tanga, wanatoka Arusha, wanatoka Zanzibar na Dar es Salaam. Sasa mafunzo hayo yatakuwa katika siku 4 ambazo tutaangalia yani kazi wanayofanya ili wawe professional.
Kwa jina naitwa Amina Omar, ni mwandishi wa habari na pia ni mtangazaji, niko Zenji FM Radio Zanzibar. Kwa kweli nimefarijika sana kufika katika mafunzo haya ambayo yameandaliwa na shirika lisilo la kiserikali Search for Common Ground. Kwa kweli niwashukuru sana Search kwa sababu wameweza kutukumbusha. Tunafahamu kwamba mwandishi wa habari ana majukumu mengi. Majukumu yake ya kwanza ni kuisaidia jamii katika mambo mbalimbali. Si kuelimisha tu, pia katika kuwasaidia kuhusiana na masuala mazima ya migogoro. Tunafahamu kwamba jamii sasa hivi inakabiliwa na mambo mengi ya migogoro mbalimbali, ikiwa migogoro ya ardhi, migogoro ya uzalishaji, migogoro ya kifamilia, lakini anashindwa kupatiwa ufumbuzi na utatuzi. Lakini Search imeona kwamba waandishi wa habari pekee ndio wenye nafasi kubwa katika kufanya kazi hii ya kusaidia jamii katika masuala zima la kutatua migogoro. Wakaona kwamba tupe mafunzo ambayo mafunzo haya sisi tukiyapokea vizuri, na nasema kwamba tumeyapokea vyema, tutaweza kwenda katika vituo vyetu. Kama mimi nimetoka Zanzibar, Zenji FM Radio, na mimi ninapoenda katika kituo changu nikachukua mafunzo ambayo nimepewa na Search nikayafanyia kazi, nitaweza pengine kuibua vipindi mbalimbali vya kuelimisha jamii kuhusiana na masuala zima la migogoro, ambapo jamii ikisikia kutokana na kipindi kile ambacho nimekiandaa itaweza kusaidia kuachana na migogoro.
Kwa majina naitwa Hamis Bakari Medi, natokea Mwambao FM Radio mkoani Tanga. Kikubwa ambacho kimenileta hapa jijini Dar es Salaam ni kupitia mafunzo ya Search for Common Ground. Ni mafunzo ambayo yamekuwa yakitupa nafasi kubwa sana waandishi wa habari kujua ni namna gani tunaweza tukahakikisha kwamba tunatatua matatizo katika jamii kupitia vyombo vya habari. Mimi binafsi kuna vitu ambavyo sikuwa navielewa, lakini kupitia semina hii maalum kabisa ama semina elekezi nimeweza kufahamu mambo mengi sana, na si tu kwa faida yangu, lakini pia ni faida kwa wanajamii ambao naenda kuwashughulikia katika swala zima la habari. Lakini pia nimeweza kuona kwenye shirika hili kuna mambo mbalimbali ambapo waandishi tumeweza kurudishwa darasani kwa mara nyingine, kwa maana kwamba tumeweza kujifunza misingi ya uandishi wa habari. Kama mwandishi wa habari, kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya? Hicho ndicho ambacho tumejifunza. Tumeweza kufuata taratibu zote, namna gani ya kuhakikisha kwamba unafanya balancing ya habari katika pande zote mbili pale ambapo umepanga ama umedhamiria kwenda kucover story. Kwa hiyo ni vitu vizuri tumejifunza kupitia huu mradi. Mimi nashukuru sana.
Niseme kwamba hii elimu iwe endelevu kwa sababu ni kitu positive ambacho kinakuwa kinainua hata waandishi ambao walikuwa hawana labda taaluma, lakini pia huenda ikawa vitu vingine hawakuwa wakivifahamu, lakini kupitia semina elekezi kama hizi tunakuwa tunafahamu. Nawashukuru sana Search for Common Ground.
Breez TV, the world comes to you.